Malalamishi ya Secretary General wa chama cha ODM. Kumbuka pia nao wanajipanga kwa uchaguzi, lakini anasema kwamba hawajapata zile pesa za chama, na mimi natumai Odipo hizo ndio pesa zinafaa kuwasaidia kujiandaa kwa uchaguzi, kuhakikisha kila kitu kiko sawa. Itakuwaje?
Masuala ya usimamizi wa vyama vya kisiasa humu nchini ni mchakato wa siasa ambao unazingira kile ambacho ni kibaya katika demokrasia yetu kwa miaka mingi. Manake usimamizi wa vyama vya kisiasa na sheria ambayo inasema kwamba pesa za vyama vya kisiasa zinastahili kutolewa na vyama vile viweze kugawana. Ikiwa pesa hizi kwa aidha hazitolewi na pesa hizi zikitolewa, vyama vya kisiasa ambavyo vinastahili kupata zile hela havipati. Na ikiwa vinapata pia, unajua sasa hivi kuna vile vyama vya kisiasa ambavyo ni miungano. Unapata kwamba katika Azimio kwa mfano kuna ODM, kuna Wiper, kuna vyama vingine kule, lakini sasa pesa zikija kwa mfano kwa ODM, Wiper wanalalamika kwamba hawajapata hela zao walizostahili kupata. Chama kingine katika mrengo ule kinalalamika kwamba hakikupata zile hela ambazo walistahili kupata. Vile vile katika mrengo wa Kenya Kwanza utapata kwamba vile vyama tanzu vinalalamika kwamba pesa hata kama zimeingia hawajapewa pesa ambazo wastahili. Ni ukorofi tu na ulaghai wa kisiasa ambao unaendelezwa katika usimamizi mzima wa masuala ya kisiasa humu nchini. Demokrasia inavyostahili kuwa ni kwamba wanasema wengi wapi, na ikiwa siasa hizi zitasimamiwa kwa njia inayofaa na Wakenya waweze kuchagua wale ambao wanastahili kusimamia vyama vya kisiasa tukielekea uchaguzi, chaguzi zetu hazitakumbwa na mizozo ambayo tunaiona mara nyingi katika vurumai zinazoambatana na masuala ya uchaguzi. Manake utapata kwamba chaguzi zaitishwa ndio, lakini kuna baadhi ya watu ambao wanapewa umuhimu wa kwanza. Wewe ukiingia tu kama Ateya kwa mfano, unaenda kusimama kujiandikisha, uuze sera zako, lakini afisi kuu inasema nini kumhusu Ateya? Hilo ndilo huamua ni nani anayesimamia anashinda.
Uchaguzi wenyewe
Yeah, kwa sababu swala hili la usimamizi wa uchaguzi, unajua tayari pande zote, upande wa serikali umetangaza, upande wa ODM umetangaza kwamba kuna uchaguzi wa mashinani, nafikiri kuanzia mwisho wa mwezi huu, na kutakuwa inafanywa katika awamu. ODM wanasema raundi hii sio wanabadilisha mfumo ambao umekuwa wakifanya kwamba uchaguzi wa kiti moja utafanyika wakati mmoja, na kuna hii mikakati yote ambayo wanasema utakuwa huru, haki, nini. Lakini mara nyingi chaguzi hizi Ateya na Odipo, history imetuonyesha hakuna uhuru, haki, nini. Ni wale ambao viongozi wa chama wanawataka ndio watapatiwa nyadhifa katika chama hicho. The same way, yes, pengine kuna kalist mahali na tu formality tuonekane tulifanya.
Umeshapanga.
Mimi sitashangaa ikiwa ni hivyo, kwa sababu the same way tunao kufanyaga saa zile unatafuta tikiti ya chama, wewe unaona ile ule mvutano huwa pale, ile mieleka huwa pale, na mara nyingi unasikia oh, mimi ndo nilishinda lakini ninyang'anywa na fulani kwa sababu ana uhusiano mzuri na kiongozi wa chama ama ametoa hela zaidi kunishinda. Sijui kama tuko na transparency, kwa sababu I think jambo moja ambalo linatukumba na sisi na linatusumbua kama taifa ni vyama vyetu vya kisiasa huwa tu ni vyama ambavyo vinasaidia tu katika uchaguzi, alafu baada ya muda vinavunjiliwa mbali na vinapotea. Vehicles, purpose vehicles for elections. Hiyo tu.
Hapo hapo tu ukigusia hapo hii ya Musalia, maanake unasema ni
Na ANC wana Ford elusive leader unity, hebu tokezeni.
Odipo, because kama UDA already wanapanga kufanya uchaguzi na ANC kama ni hivyo ilivyo kwamba wamevunja chama, inamaanisha lazima watashiriki uchaguzi wa UDA.
Kuna kitu inaitwa earthquake cha Musalia, earthquake na Musalia Mudavadi.
Hiyo ni earthquake sasa. What?
Nadhani katika mchakato mzima wa usimamizi wa UDA, Musalia Mudavadi amekubali kwamba chama kile ataweza kukivunja. Anasema kwamba hata kama sio msimamizi wake rasmi kwa sasa, manake alipojiunga na serikali aliondoka katika usimamizi na akampatia usukani ule gavana wa Lamu Issa Timamy kuwa msimamizi. Lakini alivyosema mwenzangu Jamila ni kwamba vyama hivi mtu yuko tu pale, lakini ule uamuzi hutolewa kutoka mahali pengine, na ule uamuzi ukishatolewa kwamba ni ANC inajiunga na UDA, basi itakuwa ni vile. Lakini kuna tatizo katika upande wa Ford Kenya. Papa wa Roma anasema kwamba hapana.
Yamekwara. Vijana wasema wamekwara.
Unajua kama kiusimamizi wa demokrasia humu nchini, nadhani kuwa na chama kimoja ambacho kina uwezo zaidi Ikiwa utatumiwa vyema, maana kama chama cha ANC kule Afrika Kusini, kama chama cha Mapinduzi hapa majirani zetu nchini Tanzania, itakuwa ni vyema. Lakini ikiwa kitakuwa ni chama kimoja ambacho kina uwezo zaidi unaostahili, manake kuna wale watu ambao ile demokrasia ndani haitaruhusiwa. Ukiingia pale unataka kuniambia mtu kama Alfred Keter ule alikuwa mbunge wa Nandi Hills akiingia katika UDA atakuwa na maoni huru anayostahili kuwa nayo, aelezee kwamba hiki kama ni kibaya chastahili kusalia kibaya, hakitakuwa vile. Na ndiposa unaona kwamba kuna tatizo kidogo katika baadhi ya vyama tanzu vya muungano wa Kenya Kwanza vikisema hapana. Hata ule upande wa naibu rais ukisoma taarifa hizo zinasema kwamba kuna tatizo fulani. Manake wanaona kwamba huenda akapigwa kumbo, earthquake akiingia pale itakuwaje? Atakuwa mmojawapo wa naibu vinara wa chama, na akiwa mmojawapo wa naibu vinara wa chama inamaanisha ni hata nafasi ya Gachagua huenda ikawa hatarini.
Jamila, wewe umesema hapo kwa earthquake kuna maoni.
Mimi sina maoni. Kwa sababu kama nilivyokuambia kwamba hivi vyama vinatumika tu wakati wa uchaguzi na vinatupwa hata. Unajua kuna vyama vya kisiasa kama kule Marekani, Democrats, Republicans. Hizo ni vyama viliundwa 18 something. So wako na maadili, wako na mambo ambayo wanaamini, wako na yale ambayo yanalainisha chama. So ukiwa katika chama hicho ni kama unakubaliana na maadili ya chama hicho. Kwa sababu mimi ni Democrat, kwa sababu nakubaliana na mfumo wao wa hii hii hii. Mimi ni Republican kwa sababu nakubaliana na mfumo huu huu huu. Sisi anza tu kuangalia tu. Chama kinaundwa, uchaguzi unafanyika, kimeshinda, mnaenda kidogo, the next election chances za mtu atumie hicho chama. Ama hata mkitumia katikati ya muhula wa pili mtatupa chama hicho. Hauna ile attachment na chama atea kiasi cha kwamba unasema mimi ni lifelong member wa chama fulani kwa sababu naamini. The closest tulikuja pengine ni KANU.
Yes.
Yeah, ambapo kuna hiyo ndio ili survive miaka mingi. Ila sasa kuna ile, unajua usipokuwa na attachment kwa kitu kama kwamba unaamini, naamini hii chama ni si vigumu kwako.
Uko tu. Roho haiko hapo, ni mwili tu.
Yeah, huko tu, hii tu ni inishindie tu uchaguzi. Unajiuliza maadili ya chama ni nini? Tunaamini nini katika chama hiki? What are our beliefs? What is our... Hakuna. Yani
Wale wabunge wa wakati mwa nchi walikuwa wanalalamika kwamba hawajasoma ule mswada wa finance. Hawakusoma wakauelewa.
Pitisha.
Haingekuwa vile ikiwa kungekuwa na uhuru katika hivi vyama. Manake ni msimamo wa chama umesema tupitishe, wanapitisha.
Pitisha.
Baadaye kukiwa na dosari wanakuja kulalamika kwamba hawakusoma. Hawakusoma hii inamaanisha nini? Kwamba walichukua msimamo wa chama na kukosekana demokrasia katika chama, hawakuelezea tofauti walizokuwa nazo katika baadhi ya maswala yaliyokuwa katika ule mswada.
Kuna hoja mbili ambazo nafunga kila mtu.